Hadi saa 2 usiku saa za Israel kupiga kura na baadaye mchakato wa kuunda serikali ya mseto utaanza. Baada ya kupiga kura yake, waziri wa ulinzi Benny Gantz amesema.
Nadhani chaguzi hizi hazihusu chama kikubwa zaidi, bali zinahusu chama kinachoweza. Zinahusu kupinga uchochezi, mifarakano, migawanyiko na kuchafuana sifa. Ni chaguzi kuelekea umoja. Tutafika. Kwa hiyo natoa wito kwa kila mtu aende kupiga kura ili tuweze kukutana sana kwa matukio ya furaha na tukutane mara moja moja katika chaguzi chache.
Waziri mkuu aliye madarakani Yair Lapid anataka kuendelea kushikilia madaraka huku chama chake cha Yesh Atid kikiwa nyuma ya chama cha Likud cha Netanyahu katika kura za maoni. Lapid amewahimiza Waisraeli wajitokeze kupiga kura vizuri kwa mustakabali wa watoto wao na taifa lao. Algiers. Viongozi wa nchi za Kiarabu leo wanakutana katika mji mkuu wa Algeria, Algiers, kwa ajili ya mkutano wa kilele tangu mkururo wa mikataba ya kurejesha mahusiano ya kawaida na Israel ambayo imeligawa eneo hilo. Tangu mkutano wa mwisho wa kilele wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu mnamo mwaka 2019, nchi kadhaa wanachama wa jumuiya hiyo yenye nchi 22 wanachama ambazo kwa miongo kadhaa zilikuwa zikiunga mkono azma ya Wapalestina kutaka taifa lao huru, zikiwemo Umoja wa Falme za Kiarabu, Bahrain na Morocco, zimerejesha mahusiano ya kawaida na Israel. Mwenyeji wa mkutano wa leo na kesho, Algeria inabaki kuwa muungaji mkono mkubwa wa Wapalestina na imewahi kusimamia upatanisho kati ya makundi ya Wapalestina yanayohasimiana ya Fatah na Hamas. Mrithi wa kiti cha ufalme wa Saudi Arabia, mwanamfalme Mohammed bin Salman, Mfalme Mohammed wa sita wa Morocco, viongozi wa Umoja wa Falme za Kiarabu na Bahrain hawatahudhuria mkutano huo. Kiev. Wataalamu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kudhibiti silaha za nyuklia IAEA wameanza kuchunguza maeneo mawili ya Ukraine ambako Urusi imetoa madai yasiyo na ushahidi kwamba Ukraine inatengeneza kile inachokiita kuwa ni mabomu machafu yenye nyenzo za mionzi. Mkuu wa shirika la IAEA Rafael Grossi amesema katika taarifa kwamba uchunguzi umeanza katika maeneo hayo mawili na utakamilika hivi karibuni. Uchunguzi huo uliombwa na serikali ya Ukraine kufuatia madai yaliyotolewa na Urusi. Wakati hayo yakiarifiwa, Ukraine inataka Urusi ifukuzwe kutoka kwa kundi la nchi tajiri na zile zinazoinukia kwa kasi kiuchumi duniani za G20, ikisema mikono ya rais wa Urusi Vladimir Putin imejaa damu. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Ukraine ametaka mwaliko wa Rais Putin kuhudhuria mkutano wa kilele wa G20 huko Bali nchini Indonesia ufutiliwe mbali. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn, Washington. Marekani imeelezea wasiwasi wake kwamba Rwanda inawaunga mkono waasi wa kundi la M23 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kujiunga na miito ya Umoja wa Mataifa inayotaka amani idumishwe tena. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, Ned Price, amewaambia waandishi habari mjini Washington jana Jumatatu kwamba msaada wa dola kwa ajili ya makundi yaliyojihami na silaha haukubaliki na wanasisitiza wasiwasi wao kuhusu msaada wa Rwanda kwa M23. Price amezihimiza nchi katika ukanda huo zishirikiane kurejesha amani, usalama na uaminifu huku zikiheshimu mamlaka na uhuru wa mipaka. Pia amesema maafisa wa Marekani wamekuwa wakiwasiliana mara kwa mara na wenzao wa Rwanda na Kongo kuhusu hali ya wasiwasi inayoendelea kuongezeka. Nairobi. Mazungumzo ya kutafuta amani kati ya pande zinazopigana katika vita vya eneo la Tigray nchini Ethiopia yamerefushwa na yanaendelea wiki hii. Afisa anayefahamu mipangilio ya mazungumzo hayo amethibitisha kwamba majadiliano yanaendelea nchini Afrika Kusini kati ya serikali ya shirikisho ya Ethiopia na wajumbe kutoka eneo la kaskazini la Tigray. Mazungumzo ya kwanza rasmi yalianza wiki iliyopita. Mazungumzo hayo yaliyosimamiwa na Umoja wa Afrika yanalenga kusitisha mapigano katika vita ambavyo Marekani inasema vimeua mamia kwa maelfu ya watu, makadirio yaliyotolewa na wasomi na maafisa wa afya. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed alisema wanatafuta amani na kusisitiza kuwa Waethiopia wanaweza kusuluhisha masuala yao wenyewe. Hata hivyo, alisema ikiwa kutakuwa na uingiliaji kati kutoka kila upande itakuwa vigumu. Abiy pia alisema vikosi vya Ethiopia vimeidhibiti miji ya Tigray ya Shire, Aksum na Adwa. Rio de Janeiro. Rais wa Brazil Jair Bolsonaro ameendelea kunyamaa kimya baada ya kushinda katika uchaguzi. Bolsonaro hajakubali matokeo ya kushindwa na mgombea wa chama cha mrengo wa shoto, rais wa zamani Luiz Inacio Lula da Silva katika uchaguzi wa duru ya pili na hivyo kuibua hofu huenda akayapinga matokeo. Lula alimshinda Bolsonaro kwa kura chache kurejea madarakani kwa awamu ya tatu katika taifa hilo la Amerika Kusini kuanzia Januari mosi. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na rais wa Marekani Joe Biden wamempongeza Bolsonaro kwa ushindi wake. Na hatimaye Brussels. Umoja wa Ulaya na Misri zimetiliana saini makubaliano ya kudhibiti uhamiaji. Pande hizo mbili zinataka kushirikiana kwa karibu katika siku za usoni kupunguza uhamiaji usiotakikana katika eneo lote la bahari ya Mediterania. Msemaji wa mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell alisema jana Jumatatu kwamba umoja huo utazisaidia nchi za Afrika na kiasi cha euro milioni 80. Euro milioni 23 zitatolewa mwaka huu na zitatumika kuimarisha ushirikiano katika masuala ya ulinzi wa mpakani. Mwisho wa habari za ulimwengu.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Baada ya habari za ulimwengu kusoma kwako na Josephat Charo, tuingie sasa kwenye safu ya ripoti, na miongoni mwa utakayosikia ni pamoja na Waisraeli waanza kupiga kura kwa mara ya tano katika uchaguzi unaofanyika ndani ya kipindi kisichozidi miaka 4. Viongozi wa jumuiya ya nchi za Kiarabu wanakutana mjini Algiers, Algeria kwa mkutano wa kilele utakaogubikwa na misuguano. Kule Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan anasema suluhisho la kutafuta nishati safi ya kupikia ni Watanzania wenyewe kubadilisha mtazamo.
Kubadilisha mindset kwamba hata kama umejenga nyumba nzuri na jiko zuri, lakini unahitaji jiko la nje, na jiko la nje linapikiwa na nini? Kuni na mkaa.
Na maoni yako msikilizaji yanaweza kuwa sehemu ya matangazo haya ikiwa utatuandikia katika kurasa zetu mitandaoni, haswa Facebook na Instagram, tafuta DW Kiswahili. Unatusikiza mbashara kwenye tovuti yetu dw.com/Kiswahili, kwenye ukurasa wetu Facebook na vilevile kupitia redio wa shirika. Waisraeli leo hii wanapiga kura kwa mara ya tano ndani ya kipindi cha miaka 4 katika uchaguzi mkuu ambamo waziri mkuu wa zamani Benjamin Netanyahu anafanya jitihada za kurejea tena katika nafasi yake ya awali. Sudi Mnette na taarifa zaidi.
Wachambuzi wanakitathmini kinyang'anyiro hicho kwa kukipa nafasi nzuri chama cha mrengo wa kulia kuwa kama chama mtawala katika kile kinachoonekana uwezekano wa serikali ya muungano. Baada ya miaka mingi ya mkwamo wa kisiasa, hasira za wapiga kura zinaweza kuathiri ushiriki wa zoezi hilo, lakini uungwaji mkono mkubwa wa kambi ya Uzayuni na mpinzani mwenye msimamo mkali Itamar Ben-Gvir kumebadilisha mwelekeo wa kampeni. Waziri mkuu aliyedumu kwa muda mrefu zaidi madarakani huko Israel, Benjamin Netanyahu, anaendelea na mashtaka yanayomkabili mahakamani yanayohusu tuhuma za rushwa ambayo anakanusha, lakini chama chake cha Likud bado kinatarajiwa kuhitimisha uchaguzi huu kikiwa na wingi wa wabunge. Muda mfupi baada ya kupiga kura yake mjini Jerusalem, kiongozi huyo wa upinzani alisema ana matumaini kwamba watamaliza siku kwa tabasamu, lakini hilo lipo katika uamuzi wa watu wenyewe.
תראו, חובה ללכת, לא חובה, זו זכות גדולה ללכת ולהצביע.
Ni wajibu na heshima kubwa kujitokeza kupiga kura.
אני אומר את זה כמובן לתומכים שלנו, אבל בכלל לאזרחי ישראל.
Ni wazi kabisa, nasema hili kwa wafuasi wetu, lakini pia kwa ujumla kwa raia wa Israel.
אני אמרתי לכם שאני קצת, אבל בעזרת השם,
Na kuambia wewe nikiwa na mashaka kidogo, lakini Mungu atasaidia.
אנשים ששומעים אותנו, אני מקווה שנסיים את היום,
Natumaini tutamaliza siku kwa tabasamu, ingawa ni juu yenu, kila mmoja atafanya uamuzi.
בחיוך, אבל זה תלוי באנשים. כל אחד יעשה את השיקול שלו, אני רק מקווה שלא תוותרו על הזכות הדמוקרטית להכריע את גורל המדינה.
Ninachotumai tu ni kwamba hamtaipuuza haki yenu ya kidemokrasia kupiga kura kwa zingatio la hatma ya nchi.
סליחה?
Hata hivyo, wakati vituo vya kupiga kura vikifunguliwa leo hii, uchunguzi wa maoni wa juma lililopita unaonyesha kiongozi huyo wa zamani bado ana upungufu wa viti 61 vinavyohitajika katika kumpa wingi katika bunge la Israel Knesset lenye wabunge 120, hatua ambayo inaonyesha mashaka ya kuwepo kwa juma zima la matarajio ya mzozo wa kuunda serikali ya muungano na pia uwezekano wa uchaguzi mpya. Mchakato huu wa upigaji kura unafanyika baada ya kuvunjika kwa kile kilichoitwa muungano wa mabadiliko ambao uliviunganisha vyama vinane vinavyotofautiana na kufanikiwa kumwondoa madarakani Netanyahu mwaka uliopita, lakini kwa bahati mbaya ulishindwa kufanikisha utulivu wa kisiasa. Waziri mkuu wa sasa Yair Lapid bado anania kudhibiti wadhifa wake, wakati chama chake cha Yesh Atid kikionekana kuwa nyuma kidogo ya Netanyahu cha mrengo wa kulia Likud katika kura ya maoni. Lapid ambaye naye aliwahi kuwa mtangazaji wa kituo cha televisheni, naye leo hii pia amesikika katika kituo cha kupiga kura cha Tel Aviv akiwahimiza wapiga kura kujitokeza vituoni kutimiza wajibu wao.
Sudi Mnette huyo na ripoti hiyo kuhusu uchaguzi nchini Israel. Viongozi wa jumuiya ya nchi za Kiarabu wanakutana leo mjini Algiers nchini Algeria kwa mkutano wa kilele wa siku mbili utakaogubikwa kwa sehemu kubwa na misuguano miongoni mwa nchi wanachama pamoja na masuala chungu nzima yanayougawa ulimwengu wa Kiarabu. Zaidi kuhusu mkutano huo anasimulia Rashid Chilumba.
Mkutano huo wa kilele unaoanza leo na kuendelea hadi kesho Jumatano unawakutanisha kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2019 viongozi wa jumuiya ya nchi za Kiarabu yenye wanachama 22. Mkutano wa mwisho ulifanyika kabla ya kuzuka janga la virusi vya korona na hata kabla ya mabadiliko makubwa ya kisera kwa baadhi ya nchi wanachama kuelekea Israel. Tangu wakati huo mambo mengi yamechukua mkondo tofauti. Janga la virusi vya korona ni kama limedhibitiwa, lakini kuna changamoto mpya ya vita nchini Ukraine na kuendelea kutanuka kwa orodha ya nchi wanachama zilizoamua kurekebisha au kuanzisha mahusiano ya kidiplomasia na Israel, taifa ambalo limekuwa sababu ya mshikamano wa mataifa ya Kiarabu kwa miongo mingi. Ama kuhusu mikataba ya kurekebisha mahusiano na Israel iliyotiwa saini na mataifa ya UAE, Bahrain, Sudan na Morocco, hilo limesababisha mgawanyiko wa pande mbili ndani ya ulimwengu wa Kiarabu. Algeria iliyo mwenyeji wa mkutano wa mwaka huu ni miongoni mwa mataifa yanayopinga vikali mikataba hiyo, ikiamini kuwa italemaza kabisa juhudi za kuisaidia Palestina kwenye mzozo wa Mashariki ya Kati. Serikali mjini Algiers inatarajiwa kulitumia jukwaa hilo la siku mbili kusisitiza uungaji wake mkono kwa Wapalestina na kuendeleza ukosoaji wake kwa mataifa yaliyoinyoshea Israel mkono wa urafiki. Kadhalika, kuna mivutano mikubwa miongoni mwa nchi wanachama na ulio wazi kabisa ni ule kati ya Algeria na jirani yake Morocco, msuguano uliofikia hatua ya mataifa hayo mawili kusitisha mahusiano yao ya kidiplomasia. Liko pia swala la Syria na iwapo nchi hiyo inafaa kukaribishwa tena ndani ya jumuiya ya nchi za Kiarabu baada ya muongo mmoja wa kutengwa kutokana na lawama kwamba ilitumia nguvu kuwakabili waandamanaji wakati wa vuguvugu la kudai mageuzi lililoanza mwaka 2011. Mizozo nchini Yemen, Sudan na Libya yumkini hiyo nayo itajadiliwa katika mkutano huo mjini Algiers. Inatazamiwa suala la mzozo wa upatikanaji chakula duniani na kupanda kwa gharama za nishati tangu kuzuka kwa vita nchini Ukraine nalo pia litawekwa mezani. Changamoto kubwa kwenye mkutano huo wa Algiers itakuwa ni kuandaliwa kwa tamko la pamoja la viongozi wanaohudhuria. Wachambuzi wengi wa masuala ya siasa wanaamini itakuwa vigumu kupatikana mwafaka wa kipi kiandikwe ndani ya tamko hilo au lugha gani itumike kuelezea kilichofikiwa. Viongozi kadhaa vigogo ulimwengu wa Kiarabu tayari wamethibitisha hawatohudhuria mkutano wa Algiers. Miongoni mwao ni mwanamfalme Mohammed bin Salman wa Saudi Arabia na mfalme Mohammed wa sita wa Morocco. Viongozi wa Umoja wa Falme za Kiarabu na Bahrain nao pia wamechagua hawatokwenda mjini Algiers.